Wagwan mtazamaji wa The Walking Bridge, nipo tena Christ the King Basketball Team, na siku ya leo nina swali langu moja tu ambalo najua kila mtu huwa anajiuliza katika maisha yake. Ni nataka kuuliza wachezaji ambao wanacheza hapa na watu mbalimbali kwamba katika maisha yao ni wakati gani walijihisi kukata tamaa na kitu gani kiliwafanya wasikate tamaa. Najua wewe hapo ulipo kuna wakati unataka kukata tamaa, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendelea kukusukuma usiweze kukata tamaa. Tusikie kwa watu hawa, naamini utakuwa na la kujifunza kutoka hapa. Naitwa Said Ramadhan, tafadhali usiache kusubscribe The Walking Bridge. Hey, mambo vipi brother?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawa kabisa.
Mbona hauko energetic?
Mazoezi mengi, si unajua mwili kidogo nataka urelax afu turudi uwanjani kwenda kukipiga kama kawaida.
Uzoefu kwa kuishi katika dunia hii miaka 20 iliyopita, unafikiri kati ya kukata tamaa na kuendelea kupush, kitu gani huwa ni rahisi zaidi na kwa nini?
Kitu kirahisi kwa watu wengi ni kukata tamaa, kwa sababu wengi wanakuwa hawana matumaini, lakini kupush inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya changamoto unaipitia. Lakini mimi naamini ukikaa na watu vizuri, kuomba ushauri, unaweza ukatatua changamoto yako, kwa sababu hiyo tatizo ambalo unapitia wewe, kuna mtu anakuwa na njia rahisi ya kuitatua. Kwa hiyo ukitoa hicho kitu watu wakakijua, wanaweza wapa ushauri mzuri, naamini tatizo lako unaweza ukalitatua.
Wewe ambao unanitazama katika ndoto bana, usikate tamaa. Unajua ndoto hata Mwenyezi Mungu ndo anaisimamia. Kuna time unaona kama vile nimefanya kikubwa sana unaona kama ndoto inaenda kukamilika, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu muda huo kumbe hajapanga ukamilishie. Lakini kuna time unaona una train tu, mwisho kama umekata tamaa, lakini kumbe ndio muda Mungu amepanga kukamilishia. Kikubwa work out, ukikosa mara hii jikaze mara mwingine, angalia ulipoharibu, fanya improvement, hatimaye inatimia.
Ni mwezi wa 7 2015, nilichaguliwa kwenda kwenye basketball za border South Africa, lakini at that time sikuwa na passport. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea ile scenario ni kwamba nilikuwa nafanya fundraising. Nilipokuwa nafanya fundraising ile hela ikawa imechelewa kupatikana kwa ajili ya passport. Lakini nikaipata na passport nikaipata ikiwa tayari ni too late. Kwa hiyo wale watu wa FIBA na NBA Africa wakasema kwamba watachagua mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikawa nimekata tamaa kwenye basketball, nikaona kama nina mkosi na nini na nini.
Kwanza kabisa mimi naamini ndoto zinasimamiwa na Mwenyezi Mungu, na katika matarajio yangu mimi na train nije kuwa mchezaji mkubwa wa basket, nionekane na timu mbalimbali kubwa.
Kitu kinachonifanya nisikate tamaa ni yani nikikumbuka ile scenario ya nyuma najiambia tu myself inside, yani keep pushing on, kwa sababu I've been through a lot.
Na baada ya kuamua kutokata tamaa, basi ile mechi ya kesho yake asubuhi tulishinda.
Sawa sawa.
Even though ulikuwa ni ushindi.